Vijana wenzangu, cha kuwashauri ni kwamba tusiende na upepo wa dunia, natakiwa tuende na malengo yetu. Unajua kuna mtu mmoja nimemsahau, ningemquote, yeye alisemaje? Binadamu unatakiwa uwe kama chupa ya maji, chupa yani yenye maji ndani, usiwe kama chupa yenye soda ndani. Alikuwa anamaanisha nini? Chupa ya maji ukiichukua, ukiichikicha hivi, ukija kufungua yale maji yake hayatotoka, yatatulia. Ila chupa ya soda ukiichukua, ukiichikicha, ukifungua kile kifuniko itatoka nje. Alikuwa anamaanisha kwamba yani hata nikikutikisa vipi, kama una malengo yako usitoke katika reli, wewe nyooka umo umo, unaona.
Katika mstari wako.
Lakini ukiwa kama soda ukitikiswa, lazima utaleta munkari kwamba ngoja niende huko anakotaka yeye. Kwa hiyo nitakuwashauri mimi vijana wangu, vijana wenzangu ni kwamba tusiende na upepo wa dunia unapohitaji.
Asante sana Bwana CP Kayanda, nimepata nondo na niwashauri vijana wenzangu wazichukue hizi nondo, ni muhimu zaidi. Kitanda kisiukalili kwamba kichwa unalaza juu, kulia, kushoto, juu au chini. Okay, nondo makini sana. Nikushauri wewe kama kijana mwenzangu, karibia channel ya Our Generation TV kupata vitu makini vya vijana. Thanks so much my brother, nakushukuru sana. Neno moja kwa ajili ya kutuaga.
Kitu kimoja ambacho nataka kumalizia ni kwamba unajua tuishi katika cycle. Unajua binadamu ukiwa unagombana gombana na watu kila siku sio vizuri.
Sahihi.
Kuna mtu mmoja nilimfuatilia, alikuwa amenipa funzo kubwa sana. Sasa hivi sisi vijana tupo katika upepo wa mapenzi, yani mapenzi sisi na kitu yani kwamba ukiona ni mtu kuitwa single unakuwa unaona kwamba hii sio nzuri.
Mapenzi yanachanganya.
Huyu mtu alinifundisha kwamba yeye aliachana na ex wake. Alipoachana na ex wake hawakugombana. Mwisho wa siku ex wake alipoachana alikuwa na maisha magumu. Unajua wanawake sio watafutaji tunapoamini sisi kwamba sio wachakalikaji sana.
Uhalisia.
Yule ex wa mtu yule mwanadada alipata kampuni yake. Alipopata kampuni yule mwanakaka alifulia, maana tuseme alifilisika kuwa na mali, akawa anatafuta kazi, akaenda kuomba kazi. Kwenda kuomba kazi akaambiwa nenda kwa bosi. Kwenda kwa bosi akamkuta ni ex wake, ila alipewa kazi kwa sababu aliachana kwa amani kabisa na akaendelea kutaniana, hawakurudiana, ila alipewa kazi akawa amefanya kazi. Kwa hiyo ni hivyo, vijana tuishi katika cycle, tusigombane.
Maisha ni ya
Haujui kesho ya mtu ni nani, pengine huyu ambaye unagombana naye kesho ndo atasoma CV yako. Kwa hiyo tusigombane gombane sana. Mtu ukimwona akai kwenye mfumo wake, achana naye kwa amani, mwambie bwana brother, hapo tumeshindana. Kama tutoelewana basi wewe kaa huku kaa huku, ila sio kwamba kufikia kutoelewa kutoongea kabisa. Kwa hiyo ni hivyo vijana wenzangu, asante.
Jambo muhimu kabisa. Basi nikushukuru wewe mtazamaji, niseme we'll meet again. Thanks so much for listening us.